E bana, kuna picha imeonekana imepostiwa kwenye akaunti ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inamuonyesha rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said akiwa na rais wa TP Mazembe ya kule Englebert Congo, Moise Katumbi. Kwa bwana, ni mambo mengi yalikuwa yanaongelewa sana, yalikuwa ni kama tetesi kuhusiana na ishu ya Jean Baleke kurudi tena kwenye ligi ya Tanzania, wakati kuna muda hata yeye mwenyewe alithibitisha kwamba sasa hivi yupo kwa mkopo kule Al Ittihad ya Sudani, lakini msimu ujao tutegemee kumuona Tanzania akicheza ligi kuu, na wengi walikuwa na maswali, atarudi Tanzania kucheza kwenye timu gani? Na wote tunajua msimu uliopita tu ambao ulisha mwaka jana, msimu uliopita huu, mzunguko wa kwanza alikuwa yupo Simba anacheza, aliondoka wakiwa pamoja na Moses Phiri, waliondoka kwa pamoja. So aliliweka wazi kwamba yupo kule kwa mkopo, lakini msimu ujao atakuwa tena kwenye ligi ya Tanzania. So wengi walijua labda aidha ataweza kwenda Azam kwa sababu hawakuamini na hawakutegemea kama anaweza kacheza Yanga, lakini ukweli na nao ujua na kupitia hii picha ni rasmi, Jean Baleke tutamuona tena kwenye ligi ya Tanzania akiwa amevaa jezi ya njano na kijani. So taarifa zilizopo ni hizo, ni kwamba leo hata Yanga ilivyokuwa inacheza na Mashujaa kama tulivyozoea, yeye kuwepo kila mechi inayocheza Yanga, lakini leo hakuonekana uwanjani na wengi walijiuliza inakuweje Yanga, rais wa Yanga haonekani uwanjani leo na wakati tumezoea kumuona uwanjani. So kikubwa ni kwamba Mwamba alipanda ndege bwana, alipanda ndege, alienda moja kwa moja kuongea au kukutana na rais wa klabu ya TP Mazembe. Kama wote mnavyojua kwamba Jean Baleke ndio yupo kwa mkopo huko Sudani, lakini bado ni anasomeka ni mchezaji wa TP Mazembe. Mazembe ndo ambao wamempeleka kule kwa mkopo, kwa wao ndo bado anamiliki huyo mchezaji. So engineer ameenda kuongea naye Moise Katumbi ili aweze kumwachia huyo Jean Baleke aje acheze Yanga, asaidiane na Gwede pamoja na Clement Mzize kwenye safu ya ushambuliaji. Kama wengi mnavyojua, Yanga wameteteleka sana kwenye safu ya ushambuliaji kabla ya Gwede hajakriki, na sasa hivi anaendelea kufunga, lakini ukae ujue kwamba Yanga wanajiandaa na mashindano ya kimataifa. Wapo kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao Champion League. Kama sasa hivi msimu huu wameishia robo finali, ambao na yenyewe ilikuwa ya magumashi magumashi, walikuwa wanaenda mpaka nusu finali. So msimu ujao kama rais wa klabu hiyo alivyosisitiza kwamba atafanya makubwa, na yeye kilicho mbele yake sasa hivi ni kupambania timu iendelee kufanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. So Naisa ameshaanza mapema kukitengeneza kikosi chake, na hapa nyuma siku mbili kati hapa alizungumza kwenye Insta Live kwamba wanategemea kumtambulisha mchezaji mkubwa zaidi, mkubwa sana ambaye wanategemea wamtambulishe kupitia jengo la watani wao, kwamba ndo waende wakamtambulishie hapo huyo mchezaji. So wengi walikuwa na connect dot, lakini kinachoonekana ni kwamba Yanga wameshamalizana na Baleke na ni rasmi kama mpaka rais wa klabu hiyo ya TP Mazembe amekutana naye na wameongea, manake ni rasmi. Na ukiangalia kwenye ukurasa wa Yanga kilichoandikwa pia kinaonekana kabisa kila kitu kimeenda sawa. Kwa sababu nikinukuu walivyoandika admin wa group la Yanga amekwambia wananchi mmepata furaha leo, lakini subirini furaha kubwa rais akirejea. So ni rasmi, Yanga wameshamalizana na Baleke.